Mara nikaona mjumbe aliyekuwa anatumwa kutokea Dodoma, na alikuwa amechukua chupa nyeusi, ndani yake kulikuwa na sumu kali sana,
Then I saw a messenger that was sent from Dodoma. He was holding a black bottle. In it there was a poison,
ili kumuua mtu mkuu, mtu wa tano,
so that it can kill a great person, a fifth person,
afe kabla ya mwezi Oktoba.
to die before the month of October.
Ilikuwa ni chupa nyeusi sana.
It was a black bottle.
Alitumwa aweze kumwangamiza mtu mmoja kati ya wale wa vile viti vitano,
He was sent to destroy one person among those sitting on the five chairs, a great person that if he or she dies,
mkubwa sana, ambaye kama akifa bendera zitakwenda nusu mlingoti.
the nations will.
So akaniambia, nenda ukatoe taarifa na utoe tahadhari kwa viongozi wote wakubwa walio na nafasi kubwa katika taifa hili.
So he told me, go and give a news and give a warning to all the great political leaders that have power in this nation on August.
Mwezi wa 8 huyo mjumbe amekwisha kuandaliwa mpaka sasa, amepewa maelekezo yote, na ndani ya maelekezo daktari mmoja amekwisha kuandaliwa ambaye ataweza kuandaa kitu mfano wa dawa, lakini sio dawa, itakuwa ni sumu kali, ili kumlaza na kumwondoa huyo mtu
That messenger has already been prepared, and he has all the instructions. And in those instructions, a doctor has been prepared that shall be able to prepare something in the resemblance of a medicine, but it is not a medicine, but it shall be a poison, so that it can kill and eliminate that person that I still have a destiny with him.
ambaye bado na hatima naye. Na hicho ni kitu ambacho
And that is the thing that
usipokitangaza kitakwenda kutokea.
if you do not declare, it is going to happen.
Bwana atusaidie katika jina la Yesu.
May the Lord help us.